Mtapewa. Unaombea wapi? Kwenye baraza la Bwana. Haleluya, haleluya. Isaya 41:21 anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu. Nimesema jana kulikuwa kuna halmashauri ya usharika, si ndivyo? Hoja zilikuwa zinatolewa, jamani, tuna ajenda moja mbili tatu, hoja zinatolewa. Ni baraza la nini? La halmashauri ya usharika, si ndivyo? Baraza la wazee, si ndio? Hatima zinazohusika na usharika waga zinajadiliwa wapi? Kwenye baraza, si ndivyo? Kwa kama kwenye baraza hatima zinajadiliwa, kumbe na wewe inatakiwa uwe mtu wa kuhudhuria kwenye baraza la nani? La Bwana. Ukiwa mtu wa kuhudhuria kwenye baraza la Bwana, popote ambapo uko, chochote ambacho unakifanya, at the end of the day utukufu wa Mungu utaonekana. The glory of God will manifest. Why? Because you are a person who dwell in the counsel of the Lord. Kwa sababu ni mtu ambaye unakaa kwenye nini? Kwenye baraza la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea mbele. Okay, mambo ya muhimu ambayo yanatakiwa uyajue yanayohusika na maombi, kuhusiana na hii njia ya maombi. Muhimu, maombi ni jambo la muhimu sana. Kwa kama ni jambo la umuhimu sana, hakikisha unatenga muda kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sizungumzi yale maombi ya asubuhi na usiku. Mungu shikamoo, naenda kazini moja mbili tatu, no thank you. Pata muda wa kuomba zaidi ya hiyo, kwa sababu hiyo kila mtu anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unatakiwa uwe na muda wako binafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mambo mengi tunaona kana kwamba hayaendi kwa sababu we don't have time to pray. Hatuna muda wa kuomba. Mnadhani kuomba kwamba ni wale ambao wapo kwenye huduma kuu tano? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano mzee Simeoni alidumu akiomba kwa ajili ya nani? Ujio wa Yesu. Angekuwa labda ni kuhani wa kule na nili, kama angekuwa labda ni wale marabi wale na vitu vya namna hiyo hapo, hapana, lakini alidumu akiomba na akaahidiwa kwamba hautakufa hadi umeona wokovu kwenye nini? Kwenye nchi ya Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maombi ni jambo la muhimu. Kwa kama ni jambo la muhimu, regardless what, tafuta muda wa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Waefeso, nadhani ni Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 hadi 10, nadhani especially mstari wa 18, anasema kwa staili zote mkisali na nini na kuomba. Kuna staili nyingi sana ambazo unaweza ukawa unazitumia kuomba. One of the style ambayo mimi naitumia the most, ile distance, kama siongei na simu, kama siongei na nini, most of the time I use it to pray. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo unaweza uka maximize your time for prayer. Kwa sababu wengi tunadhani kwamba maombi ni kutafuta muda, ile hiyo ya kutafuta muda ipo, inatakiwa uwe nayo, lakini try to maximize your time of prayer as much as possible. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sina issue na mtu, sifanyi kitu chochote kwenye simu. Most of the time I use it praying. Bwana Yesu apewe sifa. There is what called marching prayer. Kuna maombi yanaitwa maombi ya kutembea. Umetoka nyumbani kwako unakuja hapa ibadani. Take time, omba. Kwa sababu unapokuja ibadani Biblia inasema kwamba ili ibada isiwe bure, ni lazima uwe na contribution na you need to have contribution. Contribution ya mimi wa huku mbele ni lazima nijiandae, si ndivyo? Lakini wewe pia lazima ujiandae. Ukisubiri ile kujiandaa ambayo inapigwa hapa nyimbo ya kuabudu ni muda mchache sana. Nilikuwa naangalia muda hapa. Tumetumia kama dakika 3-4 kuabudu na kusema tuombe kwa ajili ya nini? Ya ibada na neno, si ndio? Kwa hiyo kutoka nyumbani kwako kama unakuja kwa mguu, kuja ukiwa unaomba. Upo kwenye gari ukiwa unaomba. Kwa sababu kuomba, yani there is no excuse. Everywhere you can pray. Mwalimu Mwakasege alisema siku moja kwamba hata ukiwa chooni unaomba. It sounds like awkward, lakini ni kitu gani ambacho Mungu hakijui kwenye maisha yako wewe hapa? Yesu ndo amekuumba kwa sura na mfano wake, si ndio? Okay, kinachokuzuia wewe ukienda chooni ushindwe kuomba ni nini? Kwa sababu sometimes unaweza kusema kwamba bana mimi sina muda. Regardless kazi yako ni ngumu kiasi gani. Nimeshawahi kufanya kazi benki, benki ni pale pale hivyo. Lakini kuna muda naenda toilet, kuna muda naenda washroom. The time that I'm using in washroom, I can pray and God can hear. Naweza nikaomba na Mungu akafanyeje? Akasikia. Kwa ni namna ambayo Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.